Ni lazima tusimamie kazi zetu. Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa. Wala msitafute sababu nyingine, nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdun, tena mweupe mzuri. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda. Naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, huchukui hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama hao waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafa unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu, watani zangu wa Bena na ndugu zangu wa Kinga, huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto. Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini. Haiwezekani tukaendekeza mambo ya ushirikina kwamba ukimuua mtoto ndipo utapata mahindi mengi. Ni ujinga. Mwingine unakwenda unaua mpaka mtoto wa ndugu yako. Kwa vile hii kesi bado iko mahakamani, sitaki kuzungumza sana, lakini niwaombe ndugu zangu, mambo ya ushirikina hayana tija. Na niwaombe viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, tuendelee kuhubiri mapendo ya kweli kwa waumini wetu tunaowaongoza. Katika mambo mengine yote Njombe ni super, lakini hili limeweka doa. Tunatembea tukiwa na doa. Mtu akishauliza umetoka wapi? Nimetoka Njombe. Hata kama hajakuambia, anakumbuka vile vifo vya watoto. Muone aibu kwenye hili. Na watu wa kupiga vita hili ni ninyi wenyewe. Tutawaonea bure polisi, tutahamisha, lakini tatizo liko kwenu. Saa nyingine hamtoi ushirikiano. Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena.
Watoto badala ya kwenda shuleni wakiwa wanaraha wanacheza mpaka wanasindikizwa na mama yao. Mtalima saa ngapi? Siku anasindikiza baba, siku anasindikiza mama. Ni mateso. Ni lazima tabia hii ndugu zangu tuiache. Njombe mmetoa doa, na hili lazima tusali, tuwaombe Mwenyezi Mungu, tutubu. Ninaomba kama kuna mchungaji hapa au shehe, tusimame wote, uongoze toba, sisi wote kama taifa, kwa dhambi kubwa tuliyoifanya, pamoja na mimi kuongoza watu wanaouana, na mimi natubu. Naomba tusimame wote. Asiyesimama ndiyo miongoni mwa wauaji.
Funika macho. Mwenyezi Mungu uliye hai, kwa hakika tumekosea sisi wana Njombe mbele za macho yako na mbele za watu wote, kwa watoto hawa saba waliopotea kwa kuuawa na watu wenye mawazo ya kishirikina. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakuomba Mungu tusamehe Bwana, tumekosa. Mungu mwenye nguvu, hakika jambo kama hili halipendezi Bwana. Ulisema katika neno lako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Lakini sisi katika Njombe hii haliko hivyo Bwana. Ndio kwanza tumedhani kwamba tutajirike kwa kuchinja watoto wanaoenda masomoni wawe baadaye viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njombe tumekosea, tusamehe Bwana. Damu hii Bwana isitulilie tena Bwana, tusamehe. Hakika Njombe hii igeuke iwe salama, mabaya kama haya yasijitokee tena katika Njombe hii. Samehe Bwana, samehe e Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mungu kwa sababu naamini wewe ni Mungu wetu. Umesema ya kwamba tusamehe mara saba na sabini, na Mungu wetu tayari katika jambo hili umesamehe Njombe hii, umetuosha na umetutakasa watu wote wana Njombe. Sasa tutakuwa salama kabisa tangia kuanzia viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, tutakuwa tuko salama na tumetakaswa kwa sababu wewe ni Mungu wa kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wana Njombe wote wa jinsia zote, wa kabila zote, wa dini zote, wa vyama vyote, tumekuwa salama sasa mbele zako Mungu. Tumetubu na tumeungama mbele zako Mungu, na tangu sasa Mungu umetusamehe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini hayo, amen.
Amen. Asante sana baba, na huyo OCD nimemsamehe, abaki hapa hapa. Yuko wapi huyo OCD? Huyo OCD wa hapa yuko wapi? Haya, nimemsamehe, umweleze RPC abaki hapa hapa. Amejificha wapi? Njoo hapa. Yuko wapi OCD? Haya, mwambie nimemsamehe kutokana na maombi haya. Asante sana. Njombe oye! Tumesamehewa na Mwenyezi Mungu. Tumshangilie Mungu kwa msamaha aliyotupa. Asitokee mtu mwingine tena wa kufanya mabaya, kwa sababu Mungu tumemkosea, lakini ametusamehe. Sasa kila mwananjombe akachape kazi yake, akamtegemee Mungu katika kazi yake na katika utajiri wake, wala asimtegemee shetani. Tukamtangulize yeye katika siku zote za kazi zetu na za maisha yetu. Njombe ikanemeke, ikawe Njombe mpya, tukapate mazao mazuri, tukazae watoto wengi, ikiwezekana wale mapacha wakazaliwe 70 mara 70, na wale wazazi waliopotelewa na watoto wao haya machungu walionayo yakaondolewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wakafarijike na wakabarikiwe tena. Ndugu zangu, napenda niseme tena, ninawashukuru sana, na mimi nitawasilisha rambirambi yangu kwenye hizo familia ambazo zilipotelewa na watoto watano. Nitatoa shilingi milioni 5, nitamkabidhi mkuu wa mkoa, ataziwasilisha kwenye familia hizo. Si watagawana hizo hizo.
Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nasema tena nawashukuru sana. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la barabara pamoja na kuweka jiwe la msingi la hospitali kubwa. Lakini ndugu zangu wana Njombe, ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa heshima kubwa ya mapokezi ya heshima kubwa. Nimefarijika sana. Nataka siku nyingine nikija nikute stendi imekamilika na kituo hicho kiwe kimemalizika, soko. Nataka siku nyingine nikija Njombe iwe Njombe kweli. Mnafanya makubwa sana ndugu zangu. Endeleeni kumtanguliza Mungu na kushikamana kwa pamoja. Nina uhakika tutafanikiwa katika kiasi kikubwa. Tuendelee kuitunza amani yetu. Tuendelee kuitangaza Tanzania. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru viongozi wote, ninawashukuru wabunge, ninawashukuru viongozi wa dini, lakini nakishukuru sana